Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia PMBet.
Wanakutana pia eh? Ahmed Ally anakuambia baada ya michuano ya JKT kuahirishwa, akili yao yote wameigeuzia kwa Mashujaa. Haijawahi kuwa game rahisi.
Nadhani Mashujaa wamepoteza mechi moja tu this season kama nitakuwa niko sahihi. Wana timu nzuri sana, timu nzuri sana, lakini Simba ni superior, wanatakiwa kuonesha consistency. Wamedondosha alama 5 kwenye mechi mbili mfululizo dhidi ya Coast na Yanga. This time wameshinda mechi mbili mfululizo, wanatakiwa kushinda zaidi na zaidi, kwa sababu inakupa chance ya wewe kuendelea kubaki kwenye mbio za ubingwa. Lakini wakikubali kudondosha alama hivi, I think ligi inaweza kumalizika mapema sana. Kwa wanatakiwa kuwa na consistency. I understand kwamba Mashujaa kuna wachezaji wengi ambao wana experience, wanajua vizuri ligi, kina Crispin Ngushi, kina Johora sasa hivi anacheza vizuri, lakini ukiangalia wachezaji kama kina Yusufu Dunia pia wako pale wanacheza vizuri. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi. Simba wanatakiwa kutengeneza mpango mkakati mzuri, na nimekuwa naona Simba wana struggle wakienda viwanja vya ugenini. Dhidi ya Prisons tuliona, dhidi ya Dodoma goli 1-1, yani haukuwa ni ushindi wa mwepesi. Kwa hiyo always ugenini huwa kuna shida, si ndio? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kufanyika ni kutengeneza approach ambayo ni sahihi, kwenda kuwawinda Mashujaa, lakini pia wachezaji wanatakiwa kuonesha character. Kwa nini wao wanavaa jezi za Simba? Kwa nini wao wanalipwa pesa nyingi pale Simba? Kwa nini wao wanaitwa wachezaji wa Simba? Tofauti na hapo wanaweza kuwa na wakati mgumu.
Kuelekea dirisha dogo, unatamani Simba ufanye marekebisho yapi?
Simba wanahitaji center back mwingine wa kigeni. Simba wanahitaji kupata namba 10, mtu ambaye ata create nafasi zaidi kwa Ateba. Nadhani wakipata namba 10 Ahoua atokee pembeni upande wa kushoto, kwa sababu ni mzuri ku create kutokea kushoto. Kulia Mpanzu, and then unamzungumzia Ateba kati. I think itakuwa ni Simba bora kweli kweli.
Fadlu anaamini kwamba likishapita dirisha dogo akafanya new signing kwenye hilo dirisha mpaka kufikia Februari, Simba itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Yeah, inawezekana. Tuone hizo signings na tusubiri muda utaongea.
So far unamuonaje tangu ameingia kwenye ligi, mwendelezo wake?
He's doing brilliant, anafanya vizuri. Ni kocha ambaye ana mwendelezo, ni kocha ambaye tactically ni mzuri, muda mwingine tu anaangushwa na quality ya wachezaji.
Shukran.
Nashukuru pia.
Yes, huyo ni Hans Rafael ambaye anakuambia Simba na Mashujaa haijawahi kuwa mechi nyepesi. Tukumbuke tu na ametukumbusha pia goli moja moja ambazo Simba wameendelea kuzifunga kwenye mechi za mikoani, basi inaweza kwenda kujirudia kutoka kwa Mashujaa. Tukitarajie nini? Wote tutakiona ni kitu gani ambacho Mashujaa na Simba wanaweza kikizalisha. Lakini vile vile akatusisitiza ya kwamba Fadlu ana mwendelezo mzuri ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kilichobaki ni kumwamini na kupewa kile ambacho anakihitaji kwenye dirisha dogo. Wachezaji ambao yeye amesuggest waongezwe kwenye kikosi, kama Fadlu ataenda kufanikishwa kwenye hilo, basi anaamini kikosi cha Simba kitaenda kuwa moto kuotea mbali kama vile Fadlu mwenyewe amesema itakapofika Februari. Mimi na wewe hatufahamu, yeye pia afahamu, tutasubiri kuona hiyo Februari Fadlu ataweza kudeliver nini. Mimi naitwa Justa Julius, hii hapa ni PMTV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.